Akizungumza na waandishi wa habari baada ya mkutano na mshirikishi wa kaunti hii, Gavana Lee Kinyanjui amesema kuwa wao kama kaunti wanajizatiti ili kuhakikisha kuwa wakazi wa kaunti ya Nakuru hawataathirika na njaa.
We are also studying the impact of the COVID-19, both on the economy and our budgets. And I think very soon we'll be calling on our assembly to pass a budget that would act as a relief and a boost to our business people.
Aidha, Kinyanjui alisema kuwa wataanza mchango wa chakula kwa ushirikiano na watu binafsi.
The county government of Nakuru, together with the private sector, will be launching a food or humanitarian support initiative where we can be able to get food from members of the public who are able, and appreciating that the lockdown and the curfew and all these things will only work when all of us can afford to eat and still be at home.
Kwa upande wake, mshirikishi wa kaunti ya Nakuru Erastus Mbui amewaomba Wakenya kufuata maagizo ya maafisa wa polisi kuhusiana na onyo la kutotoka nje baada ya saa 1.
Na tayari tushaanza kwamba vizuizi barabarani zitakuweko na zimewekwa hivi kwamba kama gari yako iko barabarani na istahili kuwa barabarani kwa wakati huo, itaelekezwa katika sehemu ambazo zimetengwa na ikae hapo mpaka wakati wa kafyu uishe, ndio iweze kuendelea na safari.
Hii leo bunge la kaunti ya Nakuru limejadili mswada wa kuweka pesa za dharura ili kuwafaidi wale watakosa chakula. Iwapo mswada huu utaweza kuidhinishwa na bunge la kaunti ya Nakuru, basi huenda ukasaidia zaidi ya watu milioni 1 na familia zinazorandaranda mitaani kupigana na makali ya virusi vya Corona. Nikiripotia K24 kutoka hapa katika mji wa Nakuru, jina langu Kigotho Mwangi.